Bwana wewe. Mwananchi la leo limeandika siku tatu za moto vigogo Chadema.
Ndio.
Imekuwaje?
Wewe tulia bana wewe. Charles
Eh?
Shahidi wa Jamhuri bwana, unauliza tena imekuwaje tena wakati wewe ndio gwiji wa uchambuzi na unajua kinachoendelea pale.
bana wewe. Alafu wewe ndio gwiji wa uchambuzi wa siasa. Kampuni nzima inakutegemea wewe.
Tegemea wewe. Watu wamewekeza pesa nyingi kwa ajili ya wewe.
Wewe uchambuzi wako. Alafu unatulia tuna nini?
Leo hii unatuuliza sisi imekuwaje?
Eh?
Eh bana, tutakutoa nje sisi hapa.
Ah, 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 ah.
Bwana tutoa nje bwana, tumtafute Alwatan.
Wazee
Aya.
Alwatan ni balozi mstaafu.
mimi na
Mstaafu aje akae hapa.
Aje hapa Alwatan.
Wewe unaona watu mambo ya kihuni.
Maana sasa wewe unasema
Diamond ametia hela nyingi sana hapo. Amekununua kwa hela nyingi sana kwa uchambuzi wa siasa.
Sasa kwa sababu umeuliza imekuwaje,
Sasa
eh,
wacha ngoja nimwambie.
mwambie. Haya.
eh.
Kauli ya Lissu uchaguzi moto Chadema. Kauli ya Lissu na uchaguzi moto Chadema.
Mm.
Tukae hapo.
Sasa Lissu ni mwanasheria nguli sana. Sidhani kama atatoa maneno asiyokuwa na uhakika nayo. Ana ushahidi, inawezekana kauli alizozitoa zikawa zina ukweli ndani yake, na kamati kuu ijadili na kuzingatia maelezo yake, kama ni uchunguzi ufanyike, anasema Profesa Mushi.
Mm.
Haya yani
Mmoja wa wachambuzi wenzio hao.
Mm.
kabla profesa hajaongea sisi tulishaongea sio mara moja wala sio mara mbili.
Mm. Tulishaliona hili eh. Mm.
Yaani Profesa Mushi, haya unayoongea sisi tushasema wazee wa minyama,
Sisi tushasema na wala sio maprofesa sisi.
Mm.
wala sisi sio maprofesa wala sio madaktari, sisi tumeshaangalia mbali.
Lakini tumeyaona wala hatuna taaluma yote.
Mmeona kwamba kamati kuu inabidi ikae
Ikae.
Ikae yani
ijadili hili kwa kina,
Hii ni nini?
inaweza
Huyu ni makamu mwenyekiti.
iulize makamu mwenyekiti, tumekusikia.
Huyu sio mwanachama wa Chadema tu wa kawaida.
Makamu mwenyekiti, tumekusikia. Sasa hebu mwaga vitu mezani, maana wanasheria wana msemo wao, wanasema unathibitisha pasipo kuacha chembe ya mashaka.
Ndio, without any reasonable doubt.
We bwana we.
Yes.
Huu ni msemo maarufu.
Without
Proof without reasonable doubt.
reasonable doubt.
Kwa hiyo hiyo shughuli hiyo ya pesa chafu, pesa isiyokuwa ya kawaida ambayo imemwagika inapita huku na huku.
Doubt sawa. Kawaida imemwagika.
Sasa
Maanake ukarudia juzi, unajua akarudia sehemu fulani
na nikwambie
Mpwapwa.
akasema, oh, watu wanasema sijui mimi nini, sijui nini mimi nini nani,
Mpwapwa.
Nisiseme, nisemee ndani.
niseme ndani.
Akisema mimi nikisemea ndani mngejua.
Ukawataja sijui wale nani. Sasa utueleze walimkabidhi nani?
Aseme ukweli tu.
Useme ukweli.
Na Chumvi, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuuliza unavyo, ukasema hivi, mimi ninavyomjua Lissu sio ana kigugumizi.
Anaga kigugumizi. Maisha yangu yote mimi namjua mtu kwa wakati mwanasheria anapambana kweli kweli. Hana kigugumizi. Hili mbona umekuwa na kigugumizi?
Ili jambo hili mathalan lingekuwa limetokea CCM, alafu Lissu ana taarifa, pangechimbika hapa, angezimwaga za kufa mtu.
Bwana Lissu, tuambie hizo pesa kakabidhiwa nani? Umetuambia zimeingia pesa chafu ndani ya Chadema.
Wewe toa details sasa.
Toa details sasa. Tuambie bwana alikabidhiwa huyu, zilipita mkononi mwa huyu na huyu na huyu. Sasa hivi ndio ziko ndani sasa.
Kurasa za magazeti.